Mahakama ya wilaya Bagamoyo imempandisha kizimbani mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo wilayani humo Tabia Juma na wenzake 63 wakikabiliwa na makosa matatu ikiwemo la mkusanyiko usio halali. Washtakiwa hao ni wale ambao hivi karibuni walikamatwa na polisi wilayani Bagamoyo wakidaiwa kuvamia shamba la aliyekuwa waziri wa nishati na madini Daniel Yona lenye ekari 800 lililopo Zinga kwa Awadhi mkoani Pwani. Josephine Mwaiswaga yeye ameitazama habari hii.
Ni umati mkubwa wa watu waliofurika katika mahakama ya wilaya ya Bagamoyo kusikiliza kesi inayomkabili kiongozi wa ACT Wazalendo wilayani humo Tabia Juma na wenzake 63. Katika kesi hiyo ambayo pia watu zaidi ya 34 wanashikiliwa na polisi kwa kufanya mkusanyiko kwenye ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Zinga Salumu Mtoro, waliofika kuomba barua za utambuzi wa ukazi ili kuwadhamini washtakiwa hao. Ilidaiwa mahakamani hapo kuwa kati ya Disemba 10 hadi 11 walivamia shamba lenye hekari 800 na kufanya mkusanyiko usio halali. Akiwasomea mashtaka mbele ya hakimu mwanasheria wa serikali Mwanaisha Masawe amesema shtaka la tatu linalokabili washtakiwa hao ni la Disemba 13 mwaka huu, ambapo mshtakiwa wa kwanza hadi wa 53 walifanya zuio la kukamatwa kwa kiongozi wa ACT na wenzake wanne waliokuwa chini ya ulinzi wa polisi. Hata hivyo, mara baada ya hakimu Masau kuhairisha kesi hiyo kwa kuwataka wadhamini kuweka bondi ya shilingi milioni 2 ya maneno kwa kila mtuhumiwa kudhaminiwa na watu wawili na wenye kigezo cha kuwa mfanyakazi wa taasisi zinazotambulika, haya ndiyo yaliyojitokeza.
Mimi namuomba Bwana Dr. Mwakyembe atusaidie kwa haya matatizo, kama sisi wazee wa ustaafu sasa hivi, tangu ustaafu mpaka sasa hivi tuna miaka karibuni 20 au 30, hatuna kazi aina yoyote. Watoto wetu ndio tunawategemea watusaidie, na wanatukatalia dhamana.
Nchi hii ni ya wakulima na wafanyakazi. Sasa sisi wengine wakulima si wafanyakazi. Sasa ukituambia process za kwenda serikalini si vibaya, lakini sasa wangetoa taarifa hizo kabla ili jambo. Sasa hizi karibuni saa 8 wale vijana wamekaa huko magereza karibuni wiki sasa hivi. Sasa hizi nianze kufuatilia habari hizo, nitawapata wapi? Ina maana kwamba itakuwa tayari wamepelekwa magereza.
Mambo mengine tunaambiwa uwe na kibali, sijui serikali, uwe na kazi. Mi kazi sina, mi kazi yangu mkulima. Mkulima ana kazi gani mpaka apate kibali? Hichi kitu tunaona kama mnatutia unyonge, sio wengine wafanya kazi za kilimo.
Kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 5 mwakani itakapotajwa tena.